Mimi naitwa Naufal Kasim Mohamed, daktari wa masikio, pua na koo, hospitali ya Mnazi Mmoja. Leo tunahisi tuzungumzie kidogo habari za mask, kwa sababu kama mnavyojua maradhi ya corona COVID-19, tumeambiwa tujitahidi kukaa majumbani na inapolazimika kutoka nje basi huo umevaa mask. Sasa katika kusaidia wananchi kufahamu hizi mask, tumeona tuizungumzie leo kidogo. Kwa hivyo zipo mask aina kwa haraka haraka aina tatu. Kuna zile mask ambazo zinasemwa ndo nzuri kabisa, ndo hizo zinazoitwa N95. Ukiona unaona kama mask ya kawaida tu, lakini hii muundo wake tunavyosema, tunavyofikiria kuwa inazuia sana virus kupenya. Kwa hivyo ndo mara nyingi maski hizi zinatumiwa na wale madaktari ambao wanakutana na wagonjwa wenye corona. Kwa hivyo wale madaktari mfano walioko kwenye sehemu ambazo wanalazwa wagonjwa za government, kwa mfano Kidimni, JKU, ndio wanatakiwa wawe wanavaa hizi, kwa sababu ndo zinazuia sana wale virus kuingia kupenya penya katika. Kwa hivyo hata ukija hospitali ya Mnazi Mmoja unaweza kukuta madaktari wengi hawana hizi, kwa sababu ni wale ambao wako na direct contact na wale wagonjwa ndio wanavaa hizi. Halafu kuna mask aina ya pili, hii inaitwa surgical mask tu. Surgical mask ni grade ya pili katika kuzuia virus kuingia ndani ya mtu. Kwa hivyo hizi kikawaida tunazivaa wakati tunafanya operation, na kudumu kwake ni masaa 4 mpaka 6 tu kwa siku. Na kwa sababu operation nyingi hazichukui muda mrefu, ni masaa 2, masaa 3, ikiwa kubwa sana utasikia masaa 8. Kwa hivyo hizi zinavaliwa zaidi na madaktari ambao hawana maingiliano na wagonjwa ambao wana maradhi ya corona. Pia zile N95 mara nyingine utamkuta daktari ambaye anamfunua mgonjwa mdomo. Kwa mfano sisi madaktari wa masikio, pua na koo pia tunavaa zile tukua clinic. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukinifungulia mdomo ina maana hewa inatoka, na ile distance, ule umbali ambao tumeambiwa tukae baina ya mimi na mgonjwa unakuwa haupatikani. Ili mimi niweze kukuangalia koo yako inabidi lazima niwe karibu na wewe. Kwa hivyo pale pia ukija clinic utanikuta nimevaa N95 badala ya kuvaa hii ambayo tunaita surgical mask. Halafu ndo kuna mask ya tatu ambayo ni hizi ambazo watu wengi wanatakiwa wazivae, wanajamii, kwa sababu nazo pia zinazuia. Na zinazuia vipi? Unapozungumza na mwenzio, yanawezekana matemate yakaruka, kwa mdomo uko wazi na wewe, inawezekana yale matemate yakaingia ikawa ndo sababu ya kupata corona. Au akienda chafya na wewe pua iko wazi, kwa hivyo ukivuta ile hewa inaingia. Na upande wa pili ndio hivyo hivyo. Mfano mgonjwa ana corona, akivaa hii maski akienda chafya, yale matemate na ule majimaji atakaotoka yataishia kwenye hii maski yenyewe. Kwa hivyo uzuri wenyewe maski zote zinamsaidia anayeumwa kuto kumwambukiza mwingine, na pia zinamsaidia aliyokuwa haumwi kuto kuambukizwa. Kwa hivyo tunaomba sana watu wasidharau kuvaa mask, wazivae na wazivae uzuri. Sasa kwa sababu faida kidogo kwa upande wa maski hizi za vitambaa ni kuwa unaweza ukaitumia tena na tena. Kila kitu jamani kina faida na hasara. Zile maski zetu hatuwezi kuzitumia tena na tena. Leo nikimaliza hii nilovaa, kesho lazima hospitali nipe nyingine. Kwa hivyo inakuwa ghali kwanza kwa hospitali yenyewe. Siendi theater lakini imelazimika lazima inipe kila siku moja. Kwa hivyo inakuwa ghali. Lakini pia kwa mwananchi pia ukimwambia kila siku akanunue hizi ambazo tunavaa sisi madaktari, pia ina maana unamuongezea uzito. Kwa hivyo ushauri wetu sisi kama madaktari, kila mwananchi itapendeza sana kama atakuwa na maski mbili, sio moja, eh? Kama atakuwa na mbili. Moja unavaa leo, unaenda nazo mjini ukilazimika, kama tulivyosema mwanzo, bora kukaa nyumbani kuliko kutoka. Lakini ukilazimika kwenda kutoka, unavaa maski yako. Ukirudi siku ya pili, au ukirudi nyumbani, iroweke kidogo.
Ukipata aidha sabuni tu inatosha, lakini ukipata na Dettol tie kidogo, halafu baadaye utaifua. Kwa hivyo siku ya pili yake utavaa ile ya pili ambayo ulifua juzi. Kwa hivyo hapa ndo patakuwa pana ule uhakika hasa wa kujizuilia na maradhi, kwa sababu wapo wanaonunua moja moja hapati nafasi ya kuifua. Kwa hivyo baadaye sasa akipita njiani imejaa mavumbi, imejaa mambo mengine, kwa hivyo atajizuilia pengine na korona, lakini hajapati maradhi mengine. Kwa hivyo uzuri, kila mmoja wetu anunue maski mbili, akilazimika kutoka ahakikishe amevaa, akirudi ile anaifua, siku ya pili yake anajua anatumia ile maski nyingine. Itakuwa wao na madaktari hamna tofauti sana, kwa sababu madaktari kila siku sisi tunabadilisha maski tukiweka hospitali.